Rais wa Marekani Donald Trump kwa mara ya kwanza amekutana na Waziri Mkuu wa India Narendra Modi. Mkutano huo unakuja wakati kukiwa na mashaka ya kimahusiano kutokana na tofauti zao kwenye masuala ya kibiashara na mengineyo, ingawa wanakubaliana kuhusu suala la China kujiimarisha zaidi kijeshi. Leo ni sikukuu ya Idi el-Fitri. Waislamu duniani kote wameadhimisha siku hiyo baada ya kumaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jana Jumapili, zaidi ya Waislamu milioni 3 waliswali swala ya Idi katika msikiti ulioko kwenye mji mtakatifu wa Maka. Nchini Pakistani, takriban watu 153 wamekufa na wengine kujeruhiwa vibaya kwenye ajali ya moto baada ya lori lililobeba lita 40,000 za mafuta kupinduka katika mji wa Bahawalpur. Kabla ya kuripuka, wanakijiji walikimbilia eneo la ajali kuchota mafuta na kukutwa na maafa hayo. Kumetangazwa hali ya hatari kufuatia tukio hilo. Kiongozi wa chama cha Social Democrats SPD cha Ujerumani Martin Schulz amemtuhumu kansela Angela Merkel kuwa na kiburi. Alitoa matamshi hayo kwenye mkutano wa chama mjini Dortmund ambako kwa pamoja ulipitisha ilani ya uchaguzi. Utafiti wa maoni unaonyesha SPD kuwa nyuma ya chama cha Merkel kwa asilimia 14. Ujerumani imefuzu kusonga mbele kwenye michuano ya kombe la mabara baada ya kuilaza Kamerun kwa mabao 3-1 hapo jana. Siku ya Alhamisi itakutana na Mexico kwa nusu fainali ya pili, huku Chile ikivana na Ureno katika nusu fainali ya kwanza siku ya Jumatano.